Hapa Maisara hapa visiwani Zanzibar, katika usiku wa mafashifashi ama usiku wa mkesha mapinduzi matukufu ya Zanzibar, taa zimezimwa kwa ishara ya kamati ya maandalizi ya sherehe za mapinduzi kwamba kuna jambo litatokea. Ni jambo gani ndilo ambalo tunasubiri? Giza imetanda hapa katika viwanja vya Maisara mjini Magharibi visiwani Unguja. Hapa kama ambavyo unashuhudia, mjini Magharibi ni mkoa wa mjini Magharibi. Tumeambiwa kuna nyota zinakwenda kushushwa. Zinashushwa namna gani? Zinaitwa nyota, zinaitwa hapa mjini Magharibi katika viwanja vya Maisara. Nini kinakwenda kutokea? Nini kinakwenda kuonyesha? Watu wanawasha tochi, wameambiwa washe tochi.
Washa tochi sija. Mheshimiwa Rais wetu anaingia, piga makofi kwa Mheshimiwa Rais.
Sasa hizi ndo zile nyota zinazoitwa, na ishara ya MC inatuambia ni ujio wa Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Ankal Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye hapana shaka ndiye mgeni rasmi katika zoezi hili. Hapana shaka hii ndiyo ishara ya ujio wake. Nyota zimeamuriwa kuonekana hapa katika viwanja vya Maisara. Nini kinaonekana? Ni bendera ya Zanzibar. Bendera ya Zanzibar inaonekana angani katika ishara ya nyota hapa kwenye viwanja vya Maisara visiwani Unguja. Kama ambavyo unashuhudia, huu ni usiku wa kumbukumbu maalum ya sherehe ya mapinduzi matukufu kuelekea sherehe rasmi ya kumbukizi ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Unaishuhudia hapa bendera hii ya Zanzibar katika ishara ya nyota ama katika umbo la nyota kama ambavyo unaishuhudia hivyo, ikiwa imesimikwa angani. Bendera hii ambayo mwaka 1964 chini ya Sheikh Abeid Amani Karume alitekeleza yeye akiwasimamia haki za wanyonge na kutwaa utawala. Miaka 60 ya mapinduzi. Wow! Ya mapinduzi.
Kujikongoja bomani tukaingia mapinduzi, na vijana kujikongoja bomani tukaingia.
Ishara hii inaonyesha hongera kwa rais wa awamu ya 8 wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Ankal Dr. Hussein Mwinyi, akipewa hongera katika maadhimisho maalum ya mkesha kuelekea kwenye sherehe ama kilele maalum cha sherehe za maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Usiku kama wa leo miaka dahari iliyopita, aliyekuwa rais wa kwanza wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Sheikh Abeid Amani Karume aliongoza umma wa Zanzibari kutwaa ardhi iliyokuwa ikimilikiwa na waliokuwa mabwenyenye wa kikoloni. Hivi leo ni miaka 60 tangu jambo hilo lifanyike, na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia ramani ya visiwa viwili kwa vinavyoiunda Zanzibar ni Unguja na Pemba, inaundwa kama katika mtindo wa namna hii. Hapa ni katika viwanja vya Maisara vilivyopo katika mkoa wa Mjini Magharibi visiwani Unguja hapa Zanzibar, ambapo ni sherehe maalum za mkesha wa kumbukizi ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Umma wa Zanzibar na Watanzania wote walioko hapa wanafurahia hiki wanachokiona kwa wakati huu, na ni furaha kwao kufikisha idadi hii kubwa ya miaka zaidi tangu ardhi hii ilipotwaliwa mwaka 1964. Wow, hivi ndivyo ambavyo unashuhudia kinachoendelea wakati huu. Hizi ni nyota zenye ishara hiyo, lakini bado haujafika ule wakati ambapo Kwenda kuanza rasmi yale mafashifashi ama mafataki yatakapokwenda kupulizwa ama kulipuliwa rasmi kuashiria kwamba kilele cha miaka 60 ya kumbukizi ya miaka 60 ya mapinduzi inaanza rasmi kama ambavyo unashuhudia hivyo. Sikiliza burudani hizo za enzi hizo, miaka hiyo, wakati taifa hili ama wakati visiwa hivi vinajipatia uhuru wake namna hiyo. Ankal Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi anaonekana katika picha iliyopo katika muundo wa nyota, ni kwenye anga za hapa katika mkoa wa Mjini Magharibi visiwani Unguja, ni kwenye viwanja vya Maisara ndiko ambako picha iliyo katika muundo wa nyota ya rais wa awamu ya 8 wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa baraza akiwa hapa inaonekana katika kilele ama sherehe maalum za mkesha wa sherehe za mapinduzi kuadhimisha miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Ni furaha kiasi gani kuwapo mamlakani katika kipindi cha miaka hii 60 ya mapinduzi, ndivyo ambavyo inaonekana pale katika viwanja vya Amani ilionekana kwamba tumemlipa imani, ametulipa maendeleo, ndipo miongoni mwa maandishi yanayosomeka namna hiyo. Na hapa katika ardhi ama anga la viwanja vya Maisara anaonekana hivyo, huku maua yakionyesha namna hiyo.
Nasi tunakutuma mapinduzi tutashinda lazima, siku ya kwenda kwenye goma
Sasa nyota zile zilizotengeneza maandishi, umbo na bendera zinaondoka katika mtindo wa namna hiyo baada ya kutekeleza majukumu yake hapa katika viwanja vya Maisara. Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla wameenjoy usiku huu muhimu ambao miaka 60 iliyopita viongozi wazalendo wakiongozwa na aliyekuwa baba katika muungano wa taifa la Jamhuri ya Muungano, miongoni mwa waasisi hao Sheikh Abeid Amani Karume akionyesha akipambana hivyo.
Wakati makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Hivi ndivyo ambavyo inaonekana. Wow! Mapinduzi daima, ndivyo ambavyo inaonekana ama inasikika. Haya ni mafashifashi na fataki zikiwa zinaendelea kulia hapa katika viwanja vya Maisara. Hii ni ishara ya kwamba ule wakati, tarehe, muda kama huu mwaka 1964, milio kama hiyo wakati inasikika katika ukombozi wa ardhi ya Wazanzibari, ndiyo ambayo ishara yake inaonekana hapa. Shuhudia mwenyewe kile kinachoendelea hapa katika viwanja vya Maisara mjini Unguja, kama ambavyo nashuhudia hivyo. Wow!
1964 wazalendo wa visiwa vya Zanzibar wakiongozwa na Sheikh Abeid Amani Karume walichukua mamlaka ya kupigana kwa nguvu zao wenyewe kuitwaa ardhi hii iliyokuwa ikishikiliwa na mabwenyenye wa Kiarabu kwa wakati huo, ama mabwenyenye wa kikoloni. Leo Januari 11 mwaka 2024, tukiwa katika usiku wa mkesha wa miaka 60 ya maadhimisho ya miaka hiyo ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Shughuli hizo zimetamatika hapa katika viwanja vya Maisara katika mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Tuko hapa katika sherehe ambazo hufanyika kila mwaka. Matukio muhimu na maalum ambayo hufanyika ni sherehe, burudani, lakini sambamba na mapulizo ya mafataki ambayo yanaashiria milio ya risasi pamoja na matukio mengine muhimu yaliyofanyika katika usiku wa Januari 11 kuelekea Januari 12 mwaka 1964. Jukumu hilo limetamatika hapa na kuruhusiwa na aliye ama mgeni rasmi katika shughuli hii, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye yeye ndiye alikuwa mgeni rasmi na ameshuhudia maadhimisho hayo katika mkesha wa miaka 60 ya mapinduzi. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, moja kwa moja kutokea hapa katika viwanja vya Maisara katika mkoa wa Mjini Magharibi Unguja.